Nawapongeza. Nitaanzia na hivi alivyozungumza Kibanda kwamba chombo cha habari kina nembo ya taifa. Mnaiona press card hii toka wakati wa Mwalimu, kuonyesha nguvu za chombo cha habari. Pili, nataka kuweka wazi, Bihaura kaanza kazi 1995. Mimi nimeanza kazi Daily News 1965, miaka 30 kabla. Nataka kusema kwa ukweli wangu, sijawahi kuona press freedom nchi hii kama chini ya mtu mmoja anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Chini ya Mwalimu, japo kuwa ni chama kimoja, nataka kuhakikishieni, yeye alikuwa ndio editor in chief. Hajawahi hata siku moja kuja kutupa instructions, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Daily News kafanya mara moja tu, na nimewahi kuambia watu, kaandika makala editorial, yeye ndio editor in chief. Mwanzo kabisa, samahani wahariri wangu, na ilikuwa mambo ya kisiasa, ugomvi wake na kiongozi mmoja wa Afrika. Baada ya siku hiyo nini, siku moja kaja katuita nyumbani ghafla usiku, kanuna Mwalimu, namuuliza Maria nini? Anasema mnamuudhi. Tukauliza tumefanya nini? Akasema hili gazeti ni la Watanzania, nikitaka langu nitafanya Butiama Times, sitaki kuona kila siku habari zangu, kwa sababu siku tatu tu mfululizo tumekeri habari zake page 1. Huyo ndio Mwalimu. Na mnamjua Maalim Seif nikiwa press secretary wake, siku zote alikuwa anaheshimu press freedom. Hapa Zanzibar niliona jambo zuri, tumeanza mikutano, lakini leo mwezi wa 4, kwa sababu gani? Masuala magumu. Lakini tunachofanya sisi ni public watchdog. Viongozi kwa kawaida katika nchi za Kiafrika wanadanganywa na wasaidizi wao, hawajui kinachoendelea. Mwalimu alikuwa anajua kwa sababu alikuwa anakutana na wazee wa Temeke, Magomeni, sijui na wapi, kila mmoja kapangiwa anacheza naye bao. Kwa hivyo hawezi kutokea viongozi kudanganywa. Sasa katika jamii yetu lazima uwe na press freedom, uhuru wa magazeti. Nani kazungumza hapo kijana huyo habari ya regulations? Mimi nashangaa, nimesomesha Ghana, nimesomesha Nigeria, nasomesha Rwanda, nasomesha Burundi, hata wale wana regulate wenyewe. Kwa nini kwa mwandishi wa habari akikosea gazeti linafungwa, wakati mwalimu akibaka haifungwi skuli? Tujiulize. Au daktari haifungwi hospitali? Uoga wote wa nini? Hii nchi yetu. Siku moja tulimwambia mwalimu, tuliandika makala wale mabashkuna wale nawaita wakaamaki, tuliandika tu, mwalimu, this is not your motherland, it is our motherland, kwamba sio hii nchi si yako, ni yetu. Jamaa wakaenda kama ndio, kawa wamesema kweli, mimi nakosea. Na ndio maana tunazungumza hii Tanzania. Namalizia, vyombo vya habari tuanze kuwaamsha watu pamoja na marais wote wa muungano na nani na mawaziri, waache kusema serikali yangu, serikali inayoiongoza.
Asante.
La mwisho,
Sheikh Salum, Salum.
nisije nikasahau. La mwisho tu naomba tuvitizame vyuo vyetu vya waandishi wa habari. Huwezi kuwa mwandishi wa habari kwa wiki tatu. Kibanda sijui kusomesha muda gani, tutakumbuka mwenyewe na wengine. Chombo cha habari haiwezekani. Ndio kama tulivyokuwa nao walimu siku hizi, mwalimu miezi mitatu, zamani mwalimu miaka mitatu, miwili theory, mmoja practical. Kwa hivyo waandishi wa habari vile pia tuna wajibu wa